Hali mbaya ya shule haswa katika ujenzi ni suala linalohitaji kushughulikiwa haraka kwa sababu linaweza likasababisha hatari kwa wanafunzi. Ni muhimu kuhakikisha kuwa mazingira ya shule yanakuwa salama kwa kila mwanafunzi ili kuepuka majeraha au hatari zingine zinazoweza kutokea. Serikali na wadau wengine wanapaswa kuchukua hatua za haraka ili kuboresha miundombinu ya shule na kuhakikisha usalama wa mwanafunzi. Kufikia mwaka huu, mwaka wa 2023, Kenya imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa za miundombinu ya shule ikiwa ni pamoja na hali mbaya ya ujenzi. Baadhi ya shule ambazo zimekuwa na majengo yaliyozeeka, maboma yaliyoachwa bila kukamilika na miundombinu dhaifu ambayo inaweza kusababisha hatari kwa wanafunzi. Hivi leo nimekuwa nikikita kambi katika shule ya msingi ya Ngere ambayo imekuwa na miundombinu dhaifu ambayo inaweza kusababisha hatari kwa wanafunzi, haswa wale ambao wanasoma katika mazingira haya. Shule nyingi zimekuwa zikikosa rasilimali za kutosha kwa ajili ya ukarabati na ujenzi mpya, haswa shule hii ya Ngere ambayo kwa kweli unavyotazama mazingira ambayo shule hii uko katika hali ya hatari unaonyeshwa mahala hapa. Hali hii imesababisha wanafunzi kusomea katika mazingira ambayo hayako salama kama vile majengo yaliyochakaa au yasiyo na msingi imara. Zaidi ya hayo, ukosefu ya ukaguzi wa mara kwa mara wa majengo ya shule na miundombinu yake imeongeza hatari. Kuna ripoti za mara kwa mara kwa majengo kubomoka au kuhatarisha maisha ya wanafunzi pamoja na walimu. Serikali ya Kenya imefahamu hali hii na imechukua hatua kadhaa, ingawaje katika shule hii mpaka sasa hivi hakuna hatua ambayo imechukuliwa na serikali. Hivyo basi, mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Dismas Achacha anaomba serikali kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba ujenzi wa shule hii imekamilika kwa namna unavyohitajika. Hata hivyo, bado kuna kazi kubwa inayohitajika kufanywa ili kuboresha hali ya miundombinu ya shule hii na pia vile vile shuleni kote nchini Kenya.
Umetekelezwa. Je, swali lingine ambalo limekuwa likiibuka katika maeneo haya ni kwamba mwakilishi wadi wa eneo hili ana majukumu makubwa sana ili kutekeleza, angalau ahakikishe kwamba wanafunzi wanazidi kuongezeka katika shule hii, swala ambalo wengi wamekuwa wakilizungumzia katika hali ambayo imekuwa hali ya tatanishi. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiibua maswali haya ili kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti pamoja na serikali ya bunge imeweza kutekeleza majukumu yake kwa njia unaofaa. Tuone kama serikali itawajibika, serikali ya kaunti ama serikali yetu kuu ya Kenya. Hayo ndiyo baadhi ya habari ambayo tulikuwa tumewaandalia siku kuu ya leo. Tutazidi kuandamana nanyi mpaka tutakapofika tamati, mpaka pale shule hii itakapo.
Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM kutoka kaunti ya Homa Bay, langu jina Tony.